Hello Mrembo, karibu kwenye channel yangu, na kuanzia sasa na mpaka pale ambapo nitaona au nitashuhudiwa ndani yangu kwamba nimekamilisha, nitakuwa nikishare safari yangu ya singleness na nilikotoka, mambo ambayo nimevuka, mambo ambayo nimejifunza na hekima za hapa na pale ambazo ninaamini zinaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Okay? Mwaka huu mwezi wa pili nimeweza kutimiza miaka 10. Wow, that is wild. Miaka 10 as a single woman and pia kama mtu ambaye yuko abstinent, na it has been a journey, imekuwa ni safari. Sasa nikirudi huko nyuma kabla ya miaka 10 hii, mwaka 2016 mwezi wa pili, maisha yangu yalichukua sura mpya kabisa kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea, maumivu ambayo nilipitia, lakini namna ambavyo katikati ya hayo maumivu, katikati ya kuvunjwa moyo, Mungu bado alionekana kwangu, bado Mungu hakuniacha. And kwa sababu ya hayo maumivu, of course ilikuwa ni mambo ya kimahusiano, nitashare, usijali. Kwa sababu ya hayo maumivu nikaapa, I vowed, nikaapa kwa Mungu. Nilimwambia hivi Mungu, mahusiano yanayofuata yatakuwa ni mahusiano yangu ya mwisho, kwa sababu ndiyo mahusiano yatakayonipelekea kwenye ndoa. Hilo la kwanza. La pili, sitaingia kwenye mahusiano bila ridhaa yako Mungu. Nacheka kwa sababu I didn't follow through my vows kwa kweli. Sikufuata kile kiapo changu. Oh my goodness. I know ni vitu serious kwa sababu kuapa is not something kichepesi, but utaelewa kadri ambavyo utaendelea kusikiliza my singleness story, my journey. Kwa hiyo sasa, kabla ya kuendelea na hili, hebu turudi nyuma nyuma kabisa, nyuma kabisa, nyuma kabisa, nilikotoka mpaka ikanipelekea kufika hapo. So mimi nimezaliwa katika familia ambayo baba hakuwa very expressive. Nikisema hakuwa very expressive, namaanisha hakuwa very expressive kwenye upendo wake. I mean, I know baba yangu ananipenda na alikuwa ananipenda, but I wish angekuwa anasema zaidi kuliko kuonyesha tu vitendo vya upendo. Na of course kuna mambo fulani kadhaa ambayo ninaamini katika maisha yake naye alipita, ambayo pengine alileta trauma. Sasa hivi na hiyo awareness, na kuna vitu fulani ambavyo alizungumza au alivifanya ambavyo vilinifanya nisione kwamba ninapendwa. So for the young, tangu nikiwa mdogo kabisa mimi nimesoma boarding school kuanzia darasa la kwanza, na kwa bahati mbaya nilikuwa mbali na wazazi kwa sehemu kubwa ya mwaka wa masomo au maisha yangu kwa ujumla, kwa sababu mara nyingi nilikuwa shule, na ninaweza nikasema tangu nikiwa mdogo nilikuwa ninatafuta, kwanza nilikuwa na crave. Crave ni ile kutamani, yani I don't wanna say kihoro, but ile crave, yani kucrave ni kutamani. Nilikuwa nina crave, nilikuwa ninatafuta connection, attention kutoka kwa watu wa jinsi nyingine. Na nikiwa mdogo it was very innocent kwa sababu it would be like ilikuwa inatokea kwa walimu wangu wa kiume, because nadhani kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa niko mbali na nyumbani, na ninakumbuka I have this memory nikiwa sasa sikumbuki vizuri, si nilikuwa nursery, not nursery, I think nilikuwa darasa la kwanza. Yeah, darasa la kwanza kwa sababu yeah, ni darasa la kwanza. Kulikuwa kuna huyu mwalimu, hata simkumbuki jina yake, but I can remember vividly jinsi ambavyo mwalimu huyu alikuwa, okay, just a minute. Okay, I'm back. Jinsi ambavyo huyu mwalimu alikuwa ni Anatujali. I mean, sio ilikuwa mimi peke yangu. It was the whole class. Kwa sababu unajua kuna ile mambo ya boarding, mnaenda prepo usiku. Kwa tulikuwa tunaenda prepo. Hivi imagine hata class 1 tulikuwa tunasoma nini prepo, but yeah. Tulikuwa tunaenda prepo, sasa ukiwa tunamaliza prepo ile muda wa kwenda kulala. So he would like, "Okay, njoo, come everyone, nani, kiss me good night." So tulikuwa anatuweka hapa, tunamkalia, we kiss him good night on the cheeks. Na I remember very vividly kwa sababu alikuwaga na ndevu ndefu zilikuwa zinatuchoma choma. So he was very loving. And I remember huyu mwalimu alikuwa ni muhimu sana kwangu because I think nilikuwa natafuta lile penzi au upendo la baba, kwa sababu kwa muda mrefu mimi nilikuwa niko mbali, na hata zile siku za visiting days mara nyingi alikuwa anakuja mama yangu. And I remember, najua natoka kidogo hapa, but yani mama alikuwa akijaga visiting, nilikuwa ninalia, yani mimi nalia na yeye analia, like for 10 minutes tunalia au 5 minutes, I don't know, 5 10 minutes tunalia because I missed her so much. Anyway, so nilikuwa ninadhani nilikuwa kwa sababu ya kutokuwa karibu na baba, I missed that. I mean, na kumbukumbu chache nikiwa mdogo jinsi ambavyo nyumbani sasa na baba, how he would put me kwenye mapaja yake, nakaa ananisemesha, tunacheka, but kadri ambavyo nilikuwa nakuwa mkubwa hizi moments zilikuwa zinapungua, na kwa kweli ukubwani sizikumbuki kabisa, hazipo in fact. Kwa hiyo nikaenda hivyo mpaka nakumbuka nikiwa darasa la nne, I remember, kumbuka nimesema I used to chase for love and attention kutoka kwa watu wa the opposite sex, na it's very sad, but I remember nikiwa standard 4 shule fulani sitaki kuitaja, I remember asking a guy, mwanafunzi mwenzetu, a boy, kwenda kumwambia another boy that I liked him. I mean, wow. Anyway, maybe because kwa kuna pressure like huyu ana ka boyfriend. It wasn't even, unajua primary school, I don't think these are relationships, but yeah. But hivi vyote ni kumbukumbu za kunirudisha nyuma kwamba I was searching for something. Kuna kitu nilikuwa natafuta. Na nakumbuka hata nikiwa baada ya kuhama ile shule, I went to another school ambayo hiyo shule there was this teacher, sitaki kusema ni somo gani, but he was really really intelligent. Kwanza he was really smart. He was amazing na nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye somo lake. So I mean, kadri kila mahali ambapo nilikuwa naenda kuna mtu ambaye ama it was a boy ama it was a mtu mzima ambaye would like be a father figure. Yani nilikuwa natafuta namna mahali pa kujiattach, kwa sababu I think because I was lacking lile pendo la baba. And I'll be checking my notes. So yeah, I think nili struggle na mahusiano, namna ambavyo nilikuwa na relate na watu wa the opposite sex, kwa sababu nilikosa hiyo kwanza huo upendo wa baba, lakini nilikosa like maarifa, wisdom ambayo baba analeta katika maisha ya binti, regarding namna ya kuinteract na the opposite sex. And so ama ilikuwa kwa watu wa umri wangu mimi, like my peers, au nilikuwa nataka kitu ambacho ni zaidi, au kwa watu ambao walinizidi umri, I was looking for that connection, that upendo, ule upendo wa mtu ambaye angesimama kama baba yangu. Na nakumbuka nikiwa kabla sijaenda sekondari, now that I think of it, huyu mtu alitake advantage kwa sababu I was very, sasa nilikuwa mdogo, mtu alikuwa older than me. I don't, one thing, mimi siko vizuri sana kwenye ukadiria umri, so I don't even remember how old he was, how many years he was older kwangu mimi, lakini alikuwa mkubwa kwangu na alionyesha interest kwangu. I was like, wow, I don't know, kwangu mimi it seemed kwamba it's a very big deal kwamba kuna mtu wants me na nini. So kulikuwa kuna sneaking out ya hapa na pale, and oh my goodness, yani kama yule mtu angetaka kutake advantage of me angeweza kufanya hivyo, but namshukuru Mungu ambaye alinilinda all those years and nothing like that kilitokea. But I can definitely tell now that I'm older, ninajitambua, I know what healthy love is. That was not healthy. Haikuwa yenye afya kabisa hata kidogo, but yeah, I was looking for that. Lakini nakumbuka pia hata nilivyoenda sekondari, around standard, not standard, form 2, kuna this guy alionyeshaga interest kwangu and I was like, ah, I don't like him. Unajua zile situations ambazo you don't like, humpendi mtu, yani hutaki hata kumuona, but I don't know, somehow unajikuta eventually you like them. Kwa that guy grew on me. By the time I think tunaingia form 3, no, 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 form 2 hiyo hiyo, I was like, wow. I didn't like the guy at first. Okay, and then eventually I maybe kind of kama nikawa naonyesha na mimi kama niko interested. Nilimpa jibu la kijinga sana. Anyway, sitaki hata kusema because no, sitaki kwenda deeper namna hiyo, but yeah. Kwa hiyo najaribu kuelezea jinsi ambavyo I was willing kuvumilia wakati mwingine vitu ambavyo havikuwa sawa kwa sababu tu na mimi nina mtu. Because for me kuwa kwenye relationship, ukiachana na ile peer pressure ambayo ilikuwepo shuleni, it meant kwamba mimi ni wa thamani, nimechaguliwa, nimependwa, ni yani ilinipa validation fulani. And nakumbuka this guy, unajua katika mahusiano the man is the leader, right? And you expect mwanaume ndo atachukua the lead. Unajua shule like unaenda, he comes to your class na nini hivyo. But I remember, yani now that I remember, nikikumbuka vizuri, 90% if not 80% mimi ndio nilikuwa like I was pursuing him, japokuwa ndio alinipursue mwanzoni. Like for the rest of the relationship, because I don't really think that was a relationship, mimi ndio nilikuwa naenda class kwao, mimi ndio nilikuwa nafanya hivi, mimi ndio sijui nikwambieje. Like the times ambazo labda anakuja class kwetu, it was once in a blue moon. It was like kuna muujiza umetokea. Nilikuwa nakuwa surprised like, hey, amekuja, because most of the time mimi ndio nilikuwa, because again narudi kwamba I was chasing. I was chasing. Maybe for him ilikuwa kama ni challenge tu, unajua wavulana. Maybe for him it was just a challenge, nimpate yule and then hako interested tena, lakini sasa anakuachaje? Lakini for me I took it very seriously, nilikuwa yani nimejishikilia. Na sometimes alikuwa anafanya vitu, sasa hivi ndo nakumbuka, alikuwa anafanya vitu ambavyo kwa kweli sikutakiwa kuvivumilia, sikupaswa kuvivumilia. Kulikuwa kuna stories, kuna rumors hapa na pale. In fact, this is very funny. Kuna kipindi kulikuwa kuna stories kwamba kuna vitu I think kwamba ana cheat during the holidays, lakini nikawa siamini, lakini eventually rumors zikawa ni nyingi sana. So I had a group of friends ambao walikuwa ni machizi sana. I mean not wow, sisi wote tulikuwa machizi. And yani tulienda tukamchamba yule kaka. Actually more like wao ndo walimchamba because mi hiyo sio personality yangu sana. Kubishana kwanza hata siwezagi, sijui, but yeah. Na baada hapo akasema unajua nilipenda hakuna kurudiana naye, hakuna hakuna hakuna, yani umeshamwacha na nini na nini. Haya haya haya. The guy sasa baadaye akanifuata pembeni. Unajua na nini na nini na nini, he, upendo nikalainika. We, rafiki zangu hawakuwa na hamu, akasema kuanzia leo hatutajihusisha na mahusiano yako tena. But yeah, yaani kuna vitu nilikuwa navumilia ambavyo sikupaswa kuvivumilia kwa sababu nilikuwa nataka kutunza ile the fact kwamba na mimi nina connection na mtu, the fact kwamba na mimi kuna mtu ananipenda, na mimi kuna mtu amenichagua. Kwa sababu kwangu mimi hiyo nilikuwa nalinganisha na thamani yangu, nilifanya ndio identity yangu. Sijui kama unanielewa, but yeah, na hiyo iliendelea. Nakumbuka hata nikiwa, of course this guy eventually nikujaga, sijui kuna siku tu nilizibuka nikiwa nimefika form 4 mwanzoni, nikaambia you know what, I'm no longer interested. Hapana, siko interested tena. Na akaniambia maneno magumu sana, wewe huwezi bila mimi. Hey, but namshukuru Mungu niliendelea, I moved on and from there haya mambo hayakuendelea tena. Lakini hapo katikati nikiwa holidays, during the holidays uncle wangu mmoja alikuwa na saloni and so nikaga naenda sana kwake. Uncle wangu ambaye Tulikuwa very close nikiwa mdogo. And again hiyo nayo ni sehemu moja wapo ambayo nadhani ilikuwa yeye ni mmoja wapo watu ambao nilikuwa najaribu kutafuta ile connection, like kuwa na mtu ambaye ni wa karibu, ambaye atakuwa kama babangu, ambaye tutaongea anything. Nilikuwa na crave kuwa na a daddy, sio kama unanielewa, kwa sababu there is a difference, ipo tofauti kati ya father na daddy, kuna tofauti. Na so kwangu mimi nikawa naenda like kwenye barber shop yake na nini, and then nikakutana na this guy ambaye this guy alishai kusoma shule ambayo ninasoma, so tuka connect over that. Na mimi being mimi, I mean, alionyesha interest maybe kidogo, I don't know, lakini mimi nikalishikilia ile jambo. Nakumbuka I would naondoka nyumbani hiyo hiyo holiday, nilikuwa naondoka nyumbani na natafuta ni excuse kwenda kwenye barber shop ya kwangu ambayo iko karibu na nyumbani kwa kijana. I remember at one time even nilienda kwao and oh my goodness, I don't know, sijui nilikuwa nafikiria nini mimi. I was so naive and foolish. I don't know, sijui nini kingetokea, but I remember this one time kaka yake alikuja and he was like, "What, unaharibu muda hapa na nini na nini," but I don't know what he planned, sijui alipanga nini, alipanga kufanya nini, but yeah, basically I nakumbuka this one time ndo na kitochi kisimu hicho ambacho nimerithi tu kisimu chenyewe kibovu kibovu. Nakumbuka nikampigia simu nikawa namuuliza hivi, nilimpigia au nimtumie message, I don't remember kwa kweli. Basically nilichomuuliza ni kwamba unanichukuliaje, mimi ni nani kwako? Basically ni hilo swali ambalo siku hizi wanawake unakuta wanauliza wakiwa kwenye relationship na mtu ambaye haielewi, yani not relationship, situationship. Nadhani mara nyingi unakuta ile swali la "What are we?" Ndio basically nilichomuuliza yule kaka. Hata sikumbuka nijibu nini, but eventually yule mtu alini ghost. Now ndo unajua ndo ku ghost, but yani it was a series of kuvunjwa moyo because I was simply looking for something. I was simply chasing for love. Yani na hicho ndicho kilichotokea kwenye relationships nyingi nikiwa tangu niko sekondari na kuendelea. The guy ndio aliyekuwa ana initiate jambo, lakini ili kuweza kusustain hiyo relationship iendelee, mimi ndio nilikuwa napambana basically, na I was willing kufanya vitu ambavyo kwa kweli, ashukuriwe Mungu ambaye anaokoa jamani, ashukuriwe Mungu sana anayeokoa. Inachekesha na inasikitisha at the same time. I have so many stories, na stories nyingi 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 nyingi, but I think kwa leo tuishie hapa right around mimi kumaliza kidato cha nne, and then tunaweza kuendelea in the next video jinsi ambavyo mambo yaliendelea nikiwa high school na huko mbeleni. Asante sana kwa kusikiliza and tafadhali share na mtu ambaye unajua for a fact anahitaji kusikia ujumbe huu au anahitaji kujifunza kutoka kwenye hili, na please subscribe na ucomment, niambie ni kitu gani ambacho umerelate nacho, kama kuna kitu kimekufurahisha, please share with me. Ningetamani sana kusikia kutoka kwako. Asante sana, take care and bye.